Mtazamaji wa KTV, ni msimu mwingine wa meli za kitalii visiwani Zanzibar, ambapo siku ya leo meli ya Silver Sea ambayo imebeba takriban wageni 160 kutoka mataifa mbalimbali yakiwemo Amerika, British na Poland imewasili katika bandari ya Malindi mjini Unguja mapema leo asubuhi. Meli hii ni ya kwanza kwa msimu huu tokea kumalizika kwa msimu uliopita mnamo mwezi wa Februari mwaka huu, ambapo utaratibu umekuwa tofauti katika ujio wa wageni tofauti na ilivyozoeleka, kama anavyoeleza mwongozaji wa wageni kutoka Ocean Tour.
Kwa meli hii kwa hapa Zanzibar, kwa hii kazi iliyopo kwa siku ya leo ni tofauti kidogo na meli zote hizi meli zinazoingia kila wakati wa season za meli, kwa sababu hii meli ndio kwa mara ya kwanza inafanya turn round. Turn round ikiwa na maana kuna wageni wanatoka airport kuingia kwa meli na wanatoka kwa meli kuingia kwenda port au kwenda kwa hoteli zilizoko hapa Zanzibar kwa ajili ya wenyewe kuwa na safari zao wenyewe, either kwenda mbuga za wanyama mainland na wengine kuendelea kuangalia vivutio vilivyoko hapa Zanzibar kwa siku moja au mbili, then wanaenda kupanda ndege kwenda makwao. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza meli hapa itapakia wageni na itashusha wageni wote kutoka kwa meli, na ndo hawa unaona mabasi na maguides kwa ajili yao ya kuwatembeza kwa ule muda ambao mpaka saa 8 ambapo wageni wataanza kubodi kwa meli kama kuanza safari kutoka hapa sasa kuelekea bara kwa ajili ya mzunguko wa safari yao mpaka South Africa.
Kwa upande wake, mhadhiri kutoka Silver Sea ameelezea jinsi safari yao ilivyokuwa hadi kufikia Zanzibar.
Meli hii imepitia Mauritius, Madagascar na hatimaye sasa tupo visiwani Zanzibar.
The ship, the Silver Discoverer, has come from Mauritius, Madagascar, and here through to Zanzibar.
Kuna abiria 106 katika meli hii na watatumia muda wao hapa.
There's 106 passengers on board.
Wengi wao wanateremka na kutumia muda wao katika maeneo haya, lakini wachache tu wanasalia ndani ya meli kutokana na masafa marefu ya safari.
They're going to spend some time here. Many of them are getting off at this port and spending some time in the area, and we're getting a new lot of passengers on this afternoon.
Lakini wengi wamevutiwa na wanyama kama vile ndege, pomboo, na wengi wao wamependelea kuogelea na kuona samaki na maisha ya baharini, na tumewapa sehemu kwa ajili ya kuona vitu hivyo wanavyohitaji.
But a few of them are transit. That means they've come this far, they're going on a day tour, and then they're heading off with us this afternoon.
Tunafurahia kwa sababu Zanzibar ni sehemu tulivu na inasifika ulimwenguni kote.
Ah, very good. Yes, this is a great part of the world. Yes, yes. No, we've seen lots of
Ujio wa meli za kitalii visiwani hapa umetoa mchango mkubwa sio tu kwa mamlaka za serikali, lakini hata vijana na madereva taksi. Na KTV imepata kuzungumza na mmoja kati ya madereva taksi, na hapa anaelezea jinsi alivyopokea ujio wa meli hiyo.
Tunafurahi kupata wageni kutoka nchi mbalimbali kuja katika Zanzibar yetu kututembelea, na tunashukuru Zanzibari, tunawakaribisha na hakuna tatizo lolote nchi yetu, amani na utulivu na salama. Na hayo tunatakiwa tushukuru kwamba tumepata utulivu mzuri kabisa na kuweza wageni kuja na kaamini kurudi salama kwao.
Hii ni meli ya kwanza kuja visiwani hapa kwa msimu huu, ambapo meli nyingine zinatarajiwa kuingia mwezi Desemba mwaka huu.